Mtazamaji wa LAUSMEDIATZ, hii ni episode nyingine tena, na leo nipo maeneo ya Manzese Darajani jijini Dar es Salaam, ambapo nimekutana na mzee mmoja maarufu kwa jina la Rashid. Yeye ni photographer, ni mzee ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu sana, kazi ya kupiga picha kutokea hapa maeneo ya Manzese Darajani. Kuna stori nyingi sana ambazo ningependa kufahamu kutoka kwake tangia anafanya kazi hii, amefanya kwa muda mrefu sana, kwa hiyo kuna vitu pia natamani kujua kutoka kwake. Mzee Rashid, habari?
Sasa bwana, habari ya kwako?
Unajionaje na hali?
Tunashukuru Mungu.
Sawa. Mzee Rashid, kwa miaka mingapi umekuwa darajani ukifanya kazi hii ya kupiga picha?
Kwa hapa darajani bwana, na miaka 17 nafanya kazi ya kupiga picha darajani hapa.
Umefanya kazi kwa miaka 17.
Ndio.
Pengine ulianzia hapa au kuna mahali ulianzia kabla haujaja darajani?
Kabla ya kufika darajani hapa nilianzia sokoni, ndiko nilikoanzia. Baada ya kwenda sokoni kule nikatoka nikaenda kwenye kazi ya picha mtaani kama miaka 2. Kwa hiyo kutokea hapo nikapanda darajani mpaka leo ni miaka 17 niko darajani na kazi yangu ni ya kupiga picha.
Soko gani?
Soko la Tandale.
Okay. Kwa muda wote ambao umefanya kazi zaidi ya miaka 17, pengine picha imekupatia mafanikio gani makubwa?
Nashukuru kwa sababu picha imepatia mafanikio kwanza kupeleka watoto shule, mpaka sasa hivi watoto wako wanaendelea na kusoma, wengine wamemaliza. Na pia matokeo, faida mara ya pili niliyopata na banda Kibaha kule. Kwa hiyo faida moja hapo ambayo nimepata kupitia kazi ya kupiga picha.
Ni changamoto gani kubwa ambayo umekutana nayo kwenye kazi yako ya kupiga picha?
Changamoto ni nyingi, wala hata wateja wenyewe muda mwingine ni changamoto za kuongea biashara na huyu, matokeo yake ikawa hivi, au mwingine unampiga picha bado kuna mwingine anakuja hali picha ni shilingi ngapi. Ni mambo mengi katika changamoto, ni sekta nyingi zinajigawa sana kupitia changamoto za majukumu ya hapa ya kikazi.
Umefanya kazi kwa miaka zaidi ya 17. Teknolojia umeiona ikiwa inabadilika. Ni mabadiliko gani umeyashuhudia makubwa kwenye kiwanda cha kupiga picha tangia ulipoanza mpaka leo hii?
Ni kweli kulingana na mambo yanavyobadilika sasa hivi toka imeingia hizi simu, wala hata soko letu limeshuka kidogo, kwa sababu hata mtu akija hapa ina maana hahitaji tena kupiga picha, atahitaji apige na simu yake. Unakuta kuna vijana wengi sasa hivi hawataki hata picha za kutoa, wanataka wapige, waeditie, wakae kwenye simu. Hata ukiwa kwenye shughuli ndogo ndogo hizi, kwa mfano mtu wa birthday, labda ubatizo, kipaimara, mtu kotea achukua na simu yake tu anapiga. Ingawa sasa kinachowaangusha walikuwa wengi, simu zao bado haziko kwenye ule ubora wa kama picha. Kwa hiyo bado picha iko kama picha kwa wale ambao wenye simu kubwa ni kweli anapata picha, lakini wengi wanatumia simu ambazo bado hazina uwezo. Kwa picha anaiona kwenye skrini ya simu, akila akiitoa haipo kwenye viwango vya picha.
Darajani muda mwingi pako ni sehemu ambayo iko safi sana, yani inaonekana sehemu fulani hivi imetulia safi, watu wanakuja wanapoa. Je, ni mmeweka utaratibu wowote kwamba watu wakija hapa wanafanya usafi au ni namna gani? Maana sioni hata watu wakiwa wamedondosha dondosha uchafu na vitu vingine kama hivyo.
Usafi sisi hapa sisi wenyewe huwa tunafanya usafi au tunamtafuta mtu atufanyie usafi. Kwa mfano kama sasa hivi hapa kuna mtu tunampa hela hapa kwa baada ya mwezi, kwa wiki anakuja kutufanyia usafi kama unavyoona palipokuwa pasafi sasa hivi.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa mnaoshughulikia usafi ni nyie wapiga picha?
Ni kweli sisi kwa tunashia usafi na kwa usalama, hata kwa mchana kama hivi mtu aweze kuja kufanya biashara ambazo wala kumtapeli mtu wakati tupo tunamuona, tunamwambia aondoke, kama hivi tunamripoti polisi na vitu kama hivyo. Maana kuna changamoto nyingi kama unavyoona haya machuma haya. Unashaka mtu katokea alikotokea huko anataka akae juu pale, kwa hiyo tunaweza kumshusha bwana ondoka, hutaki tunamripoti polisi.
Kwa hiyo mbali na kupiga picha pia mnahusika kwenye swala zima la ulinzi.
Kwa tunashirika kwa sababu hata kwa kuja hata watoto labda wanatega shule, unakuta mtoto muda wa shule unamkuta hapa amekaa na mabegi. Kwa hiyo mfano tunamuuliza, wewe sasa muda wa shule mbona uko hapa? Mimi sija kusubiri, ameambia baba kamsubiri nyumbani au nenda shule.
Ni tukio gani hasa unalikumbuka kwa kukaa miaka 17 hapa darajani? Ni
Tukio ambalo nalikumbuka sana ambayo kwa hapa darajani lilivunja rekodi ni mtu mmoja tu walizumiana hela zao mtaani, akaja hapa akajirusha. Ndio tukio ambalo lilitokeaga kubwa ambalo siwezi kulisahau kwa kupitia hapa darajani.
alijirusha kudondoka chini,
Kutoka juu kurusha shida, lakini miaka mingi sana iliyopita nyuma hiyo.
kwa hiyo akapoteza maisha au pengine alifanikiwa kupona?
Baada hapo tunasikia kwamba alikuja kupoteza maisha.
Ilikuwaje yani scenario hiyo mpaka inatokea?
Hiyo tumepata historia hiyo, yeye alikuwa huko chini pale anauza mabegi miaka ya nyuma, nakumbuka hapa alikuwa chini alifanya mpaka biashara. Sasa mwenzake ambaye alikuwa anakaa akamwibia ile hela. Sasa uchungu ule ndio akaamua bora afe kuliko kukosa ile hela. Ndio kitu kama ilitokea.
Labda mkufanikiwa kumuona kabla ya kujirusha mkaweza kufanya jambo lolote?
Hapa kwa sababu ni mtu anaweza kapata toka amesimama, huwezi kujua na lengo gani, Mwingine anapanda hapa nasimama kidogo na kama napunga upepo au naangalia angalia mazingira, uweze kumjua, lakini huyo kwa alikuwa na kwake ambaye alipangilia mwenyewe, baada ya hapo akachukua maamuzi kama hayo.
Na umefanya kazi kwa miaka 17, pengine kuna vijana ambao wapo mtaani na wanatamani kufanya kazi hii ya kupiga picha. Unawashauri nini hasa?
Kupata vijana ambao wako mtaani, kwanza kwa maisha ya Dar es Salaam hapa, na washauri vijana wasichague kazi, kazi ni kazi ambayo upate riziki. Sababu ukiangalia jiji la Dar es Salaam kuna fursa nyingi. Mfano sasa hivi kijana anaweza akachukua hata machungwa ukayamwaga barabarani, weka sehemu kufanya biashara, unataka kuchukua mtumbo ukazungusha, ni tofauti na kuja kushangaa na kukata kupoteza muda.
Unamaanisha kukaa kupoteza muda wapi?
Hata mtaani tu kule, kwa sababu uko kwa wazazi, kuna umri ukifika unataka kwenda kwa wazazi. Wewe kukaa na wazazi tu ushikia muda wa kujitafutia huko kwa wazazi, muda wote umekaa. Toka hata barabarani huku, chukua hata mtumba zungusha mtaani, chukua hata viatu zungusha. Yote ni maisha, unafanya biashara zako, utafutia nayo riziki yako, moja kujiajiri.
Ni siku gani ambazo huwa zinaongoza kukupatia mapato mazuri sana kwenye kazi yako hii?
Kwa sababu hizi siku za weekend kidogo ndio siku ambazo zina changamoto, watu wakishaanza kupumzika Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kidogo inakuwa ni tofauti na hizi siku nyingine.
Jumamosi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Na unaweza labda ukafunga shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku sasa hapo mtihani, lakini sio mbaya kwa siku kwa Jumamosi ukapata 50, Jumapili ukapata 50, basi inatosha.
Kama kuna kijana pengine anatamani kuja hapa, kuna kijana huko mtaani ana kamera yake, anataka kuja darajani kupiga picha, unamshauri nini na unamwambia nini?
Namshauri aje, alafu ukiangalia sasa hivi fursa ya madaraja yako mengi. Sasa miaka ya nyuma tunaanza hizi kwa daraja moja tu, lakini sasa hivi ukienda Kimara, Mbezi, Moroko, Mbagala, kwa hiyo na kamera yako unapata riziki.
Asante sana mzee Rashid,
Haina shida ndugu yangu, karibu sana.
kazi njema.
Asante.